Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Ameni, watu wa Mungu. Nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mabadiliko ndani ya mwongozo wa kimungu. Na nilikwambia kuwa badiliko ni mgeuko uliobeba hali mpya tofauti na ile ya kwanza. Na hili badiliko tunalolizungumzia hapa ni badiliko linaloletwa na nguvu ya sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inapokujilia imebeba vitu vinavyoweza kuleta mabadiliko ndani yako. Sauti ya Mungu inapokujilia imebeba vitu vinavyoweza kuleta mabadiliko ndani yako. Na nilikusomea kile kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mahali pale Biblia inazungumza juu ya kanisa lililokuwako Antiokia. Na Biblia inajaribu kusema jambo pale kwamba kule Antiokia, katika kanisa la Antiokia kulikuwako na manabii na walimu. Alafu inataja na majina yao. Na katika majina yao tunamkuta mtu anaitwa Sauli na tunamkuta mtu anaitwa Barnaba. Lakini tunaona mtu mwingine anaitwa Simeoni Nigeli. Lakini tunamuona mtu mwingine ambaye ni ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode anaitwa Manaeni. Linawataja pale na inazungumza kwamba walikuwa wakifanya kitu gani kuanzia ule mstari wa pili. Anasema hawa watu walikuwa wakimfanyia Mungu ibada pamoja na kufunga. Alafu wakiwa wanaendelea kufanya ibada pamoja na kufunga, neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu akasema. Maana yake katikati ya ibada, katikati ya yale maisha waliokuwa wanaendelea nayo kuifanya, wanafunga na kufanya ibada, Roho Mtakatifu akasema. Na Roho Mtakatifu aliposema, maana yake sauti ya Roho Mtakatifu ilisikika. Ilisikika inasemaje? Inasema hivi: nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Maana yake lile kanisa ambalo walikuwepo, pamoja na kwamba lilikuwa na manabii, Sauli na Barnaba wameitiwa, hawakufahamu. Na hapa nataka nikwambie jambo moja. Mtumishi wa Mungu hawezi kujua kila kitu kinachokuhusu wewe. Awe nabii awe nani, Roho Mtakatifu akimfunulia mambo yako atamfunulia kwa sehemu. Haleluya, watu wa Mungu. Atamfunulia kwa sehemu. Anayekujua vizuri ni Roho Mtakatifu. Anayekujua vizuri wewe ni Mungu mwenyewe. Ndiye anayekujua vizuri, anakujua ndani na nje. Anakujua ndani na nje. Hata akitokea nabii, akitokea mtumishi, atafunuliwa kwa sehemu. Hawezi kuambiwa vyote vinavyokuhusu. Hawezi. Lakini Mungu yeye anakujua. Kwa hiyo kanisa lile lilikuwa na manabii na walimu. Lakini wale manabii na walimu hawakuwajua wakina Sauli na Barnaba. Biblia inasemaje? Inasema ndipo Roho Mtakatifu akasema. Na Roho Mtakatifu aliposema, anawaambia nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyoitia. Alafu kanisa la Mungu liliposikia ile sauti, likawaombea wale ndugu, likafunga na kuomba, wakawawekea mikono juu yao. Alafu Biblia inasema wakawaacha waende zao. Mstari wa 4 unasema wakapelekwa na Roho Mtakatifu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa lugha nyingine nataka nikwambie nini? Ile sauti ya Mungu iliposikika ndani yao ilikuwa imebeba nguvu ya badiliko la maisha ya kina Sauli na Barnaba. Kama sauti ya Mungu isingesikika, maana yake Sauli na Barnaba wangebakia ndani ya Antiokia, wangebakia kwenye lile kanisa, wangebakia pale mjini, wasingejua mwelekeo.
Wasingejua wanakotakiwa kwenda. Lakini sauti ya Roho Mtakatifu ilipokuja, ndiyo ikaleta direction, ndiyo ikaleta mwongozo. Ndio maana unaona baada ya ile sauti hawakuendelea kuishi pale. Biblia inasema wakapelekwa na Roho Mtakatifu. Mwalimu, unataka kusema nini? Nisikilize. Kuna aina ya maisha unaweza ukaishi kwa muda mrefu sana na ukatafsiri kwamba haya ndiyo maisha yangu, iwe ni kwenye familia au kwenye uchumi au kwenye afya, na ukasema mimi ndivyo nilivyo. Kihalisia kumbe hauko hivyo. Mimi nikikutana na mtu akasema mimi ndivyo nilivyo, swali la kwanza nitakalomuuliza ni nani aliyekwambia? Utasikia mtu anajitetea, ninavyojiona tu, ninavyojiona tu. Wewe unajiona hivyo, lakini Mungu anakuonaje? Kwa sababu mbele za Mungu kuna namna anakuona na kuna namna anakujua. Mungu aliwajua kina Sauli na Barnaba. Mwalimu, unataka kusema nini? Ile sauti ilipokuja ilikuwa imebeba nguvu ya badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imebeba nguvu ya badiliko. Sasa nilianza kukwambia kwamba sauti ya Mungu ina chaneli, ina njia inazopita, njia zake. Ukitaka uijue sauti ya Mungu na ukitaka uisikie, lazima ujue njia zake. Njia zake. Haleluya, watu wa Mungu. Channels of the voice of the Lord. Njia za sauti ya Bwana lazima usijue. Musa alipotaka kumjua Bwana aliomba hivi. Alisema, ikiwa nimepata neema nijulishe njia zako ili nipate kukujua. Unasema mwalimu, kwa nini aliomba hivyo? Kwa sababu alijua atakapozijua njia za Bwana, si ndio njia ambazo Mungu anapita? Kwa hiyo yeye akishazijua zile njia, atakaa kwenye hizo njia, alafu atamuona Mungu kwenye hizo njia. Haleluya, watu wa Mungu. Akishazijua njia za Bwana, wewe ukijua ni sana vile nataka nijue, nataka nijue, nataka nimjue Mungu. Mungu unapotaka kumjua, huwezi kumjua kijumla jumla. Huwezi kusema tu nimemjua Mungu, haiwezekani. Ndio maana kuna mtu anamjua Mungu. Kwa mfano, ukiwaambia wana wa Israeli mlimjuaje Mungu, watasema tulimjua katika matendo. Kwa sababu Mungu mwenyewe, Biblia inasema hivi, alimjulisha Musa njia yake, lakini wana wa Israeli matendo yake. Kwa hiyo kuna mtu anamjua Mungu kupitia njia. Unapozijua njia za Mungu, ndani yake utamjua mwenye njia. Lakini mwingine anamjua Mungu kupitia matendo. Na hata ukikutana na mtumishi wa namna hiyo utajua huyu amemjua Mungu kupitia matendo. Kwa sababu akitaka akuelezee Mungu ni nani, kila saa atakwambia Mungu anatisha. Ninamjua Mungu Bwana. Mungu alipokuwa anaumba, Mungu alipokuwa anamponya fulani, Mungu anazungumza matendo, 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 matendo ya Mungu. Lakini mwingine anamjua Mungu kupitia tabia zake. Utasikia ninamjua Mungu ni mpole. Mungu, Mungu Bwana. Mungu halinganishwi na chochote. Tabia zake ni za ajabu. Unamuuliza kwa nini? Anakuambia Mungu anapatikana kila mahali, kila mahali. Anajaribu kuongea sifa au tabia za Mungu. Amemjua Mungu kwenye. Sasa angalia, mwalimu unatufundisha nini? Nataka nikuonyeshe, unapotaka kuijua sauti ya Mungu na kuisikia, lazima ujue njia ambazo sauti ya Mungu huwa inapita. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima ujue sauti ya Mungu inapitaga wapi. Njia ambazo sauti ya Mungu huwa inapita lazima usijue. Na njia ya kwanza ambayo nilianza kukwambia siku ya kwanza kabisa, nilikwambia ni njia ya neno. Neno. Sauti ya Mungu inapita kwenye neno. Na hili neno tunalosema ni neno la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Hii njia hata aliyetoka kuokoka jana, hata aliyeokoka sasa, hata ambaye ataokoka kesho, Ana uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu ikiwa atalipa neno la Mungu nafasi, kwa sababu ndani ya neno la Mungu kuna sauti ya Mungu. Na ndio maana siku ya jana nilikwambia, ndio maana vita kubwa ya shetani ni kuhakikisha kwamba watu hawawi na muda na neno la Mungu. Hawawi na muda na neno la Mungu, kwa sababu anajua wakiwa na muda na neno la Mungu watasikia sauti ya Mungu iliyobeba mabadiliko kwenye maisha yao. Kwa hiyo atakuzuia, ataleta propaganda nyingi za kuhakikisha anaondoa ile shauku, anaondoa ile kiu, anaondoa ule msukumo wa kupenda kusikiliza neno la Mungu, kupenda kusoma neno la Mungu, kupenda kukaa. Mtu anaweza akakaa akaangalia mpira dakika 90 na hachoki. Anaweza akawahi kabla ya mpira kuanza, dakika 40 kabla, na akakaa kwenye kiti na hachoki. Mpira unaanza dakika 90, na sio 90, zinazidi, kwa sababu kuna hadi mapumziko. Kakaa tu, kakaa kwenye TV na hachoki, na hachoki. Na saa nyingine hata akibanwa na haja ndogo anajisikia vibaya kweli. Hii haja ndogo nayo imetoka wapi? Yaani kutoka tu kwenye haja ndogo anajiona, anajisikia vibaya kwamba nitakuta kuna kitu kimenipita. Mpira. Lakini mwambie huyo akae kwenye neno nusu saa. Tasikia so disappointed. Sikia yani nachoka. Biblia nayo inachosha. Yaani leo kufundishwa neno nako kunachoshwa. Kunachosha. Kwa nini anazungumza hivyo? Kwa sababu shetani anapambana kuhakikisha watu hawapati muda wa kukaa na neno. Mnisikilize watu wa Mungu. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4 hadi wa 5, anasema neno la Bwana lilinijia na kusema. Hasemi Roho Mtakatifu akasema na mimi, anasema neno la Bwana lilinijia na kusema. Zaburi 103 mstari wa 20. Zaburi 103 mstari wa 20. Lakini wakati nakusomea Zaburi 103 mstari wa 20, nilitaka uone namna ambavyo neno limebeba sauti ndani yake. Neno la Mungu limebeba sauti. Neno la Mungu haliwezi kukuacha ukilipenda, ukalipa nafasi kwenye maisha yako, halitakuweza kukuacha. Neno la Mungu litakuletea vitu ambavyo elimu ulionayo haiwezi kukuletea. Marafiki wazuri ulionao hawawezi kukupa. Fedha haiwezi kukuletea. Neno la Mungu linaweza kukuletea. Ndio maana ukisoma Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Na ukiendelea ile mstari ya pili na ya tatu na ya nne, utagundua pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika kilifanyika. Maana yake ni kama anasema neno ndilo linalotoa chochote ambacho ni chema kitokacho kwa Mungu. Mtu akilikataa neno ni sawa na kumwambia nimekataa mapenzi ya Mungu, nimekataa mawazo ya Mungu, nimekataa mpango wa Mungu, nimekataa chochote chema ambacho Mungu alinikusudia. Neno la Mungu. Unapotaka kuyapata mawazo ya Mungu, neno la Mungu. Unapotaka umjue Mungu, neno la Mungu. Unapotaka kutakaswa, nisikilize watu wa Mungu, damu ya Yesu inakutakasa. Lakini nataka nikueleze, neno la Mungu ndani yake kuna maji yenye kukutakasa wewe. Neno la Mungu ndilo linaloweza kubomoa strongholds, kwa sababu neno la Mungu ni kama moto, ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa hiyo kuna aina ya ngome hazivunjwi hivi hivi mpaka neno.
La Mungu. Neno la Mungu. Mimi macho yangu ya kiroho hayaoni. Neno la Mungu likiingia ndani yako linafungua macho, yanaanza kuona. Neno la Mungu. Mungu nifungue macho nione. Neno la Mungu likijaa ndani linafungua macho, yanaanza kuona. Neno la Mungu. Sasa unisikilize. Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 5 anasema neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Nataka uone hii point. Neno la Bwana lilinijia na kusema. Neno la Bwana lilinijia na kusema. Ni kama anasema hivi, lile neno lilipokuja ndani yangu, alafu lile lile neno likatoa sauti, likaanza kuongea. Sasa anaposikia ile sauti ndipo anagundua anayeongea na mimi ni Mungu, lakini anaongea na mimi kupitia neno lake. Haleluya, watu wa Mungu. Akajua anayeongea na mimi ni Mungu, lakini anaongea na mimi kupitia neno lake. Neno lake. Ndio maana mtu hata kama akiokoka leo akapenda neno la Mungu, akalipa nafasi. Fuatilia, kijana yoyote asiyelipa nafasi neno la Mungu hawezi kuisafisha njia yake. Haiwezekani. Kasome Biblia yako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno la Mungu. Kwa hiyo neno lina uwezo wa kumsafishia mtu njia. Njia yangu mwalimu imevurugika vurugika. Neno la Mungu. Kwa sababu likija ndani yako limebeba sauti. Litabadilisha mitazamo, litabadilisha tabia ulizozaliwa nazo. Hakuna mtu alikuwa muoga kama Yeremia, mtu asiyeweza kujiamini. Umeelewa? Kwa sababu amezaliwa kwenye humble home, amezaliwa kwenye nyumba, tunasema kazaliwa kwenye zile nyumba za kawaida. Hakuzaliwa Yerusalemu huyu, nilikwambia. Alizaliwa nje ya Jerusalem. Amen, amen. Baba yake alikuwa Hilkia, na niliweza kukueleza. Na ndio maana ukisoma Biblia utagundua kwamba Yeremia ilikuwa sio rahisi kukubali, lakini lile neno lilipoingia ndani, kwa kuwa limebeba sauti, akawa anajibishana na ile sauti. Mwalimu, nitasikiaje sauti ya Mungu? Neno la Mungu ni chaneli namba 1 ya sauti ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Neno la Mungu ni chaneli namba 1 ya sauti ya Mungu. Na hii chaneli haina chenga chenga. Yaani ikitoa sauti ya Mungu ni hakika. Haina ngoja nikaithibitishe wapi, kwa sababu hili neno la Mungu ndio linalothibitisha sauti zote. Iwe ni sauti ya Mungu imepita kwa nabii, lazima ije ithibitishwe kwenye sauti kuu inaitwa sauti ya neno la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Iwe sauti imepita kwenye ndoto, lazima uje uthibitishe kwenye sauti inaitwa sauti ya neno la Mungu. Ndio maana mtu akijua kulipa neno la Mungu nafasi, atakuwa akizungumza na Mungu mara nyingi zaidi kupitia neno lake. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Na jana nikakueleza, ndio maana lazima uwe makini na maneno unayosikia. Kuwa makini sana maneno unayosikia, kwa sababu neno limebeba sauti. Na jana nikakusisitiza, sio sauti peke yake, ndani ya neno kuna roho. Kwa hiyo mtu akizungumza neno, hata akiwa madhabahuni, kuwa makini na lile neno ulilosikia. Utafute kujua limebeba sauti gani. Kama limebeba sauti ya Mungu, asante Yesu. Kama alijebeba sauti ya Mungu, maana yake liko kwa ajili ya maangamizo. Amen, amen. Bwana asifiwe. Na jana tukawa tunaomba sana juu ya maneno tuliyowahi kusikia na yamebeba sauti nyingine ambazo sio za Mungu.
Tulianza kugusia jana, lakini kuanzia leo na hasa kesho tutakuwa tunaingia kwenye maombi mazito zaidi. Amen, amen. Kwa sababu watu wa Mungu nisikilizeni, ukikosa sauti ya Mungu umekosa mwelekeo. Ukikosa sauti ya Mungu umekosa maisha. Ukikosa sauti ya Mungu hutakaa ujijue wewe ni nani. Hautakaa ujijue. Ukikosa sauti ya Mungu hauna usalama. Ukikosa sauti ya Mungu hakuna hatua kwenye maisha yako. Utakuwa na bla bla, lakini hutaona hatua kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa nisikilize channel ya pili. Twende channel ya pili. Channel ya pili. Neno nilizungumza sana jana. Twende channel ya pili. Channel ya pili haraka haraka. Leo natamani Mungu anisaidie nizungumze angalau channel 4. Tumalize channel 4 kabisa. Tumalize njia 4. Njia ya pili ambayo Mungu anatumia anapotaka kuzungumza na wewe, sauti ya Mungu imebebwa ndani yake. Njia ya pili. Njia ya pili ni njia ya malaika. Sema malaika. Sema malaika. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza. Kitabu cha Luka ile sura ya kwanza, ule mstari wa 26 mpaka wa 28. Luka, Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Neno la Mungu linasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Bwana asifiwe. Utaendelea kule mbele. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja naye. Biblia inaanza kwa kusema hivi, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Sema alitumwa na Mungu. Maana yake haikuwa safari yake, ametumwa. Mtu anayetumwa habebi ujumbe wake, anapewa ujumbe wa kupelekwa, wa kupeleka. Maana yake ametumwa. Malaika ni roho watumikao. Mungu alipoumba, aliumba viumbe wanaitwa malaika, na wako wengi, wako wengi sana. Ukisoma fundisho, ukijifunza fundisho kuhusu malaika, utakuja kugundua kuna malaika wanaohusika na sifa peke yake. Kuna malaika nao tunawaita maselafi. Kuna malaika wanaohusika na ulinzi. Amen. Sasa nao wa ulinzi wamegawanyika. Kuna wale wanaolinda vitakatifu vya Bwana, kuna wale wanaolinda utukufu wa Mungu. Hao wanaitwa makerubi. Hawa utawaona wako kwenye kiti cha enzi kabisa pale, wanatembea nacho, wanakibeba, makerubi. Na hawa ndio ukiwaona siku moja, ukimwona kerubi wewe, alafu tukasema tuambie huyo kerubi uliyemuona, ukisimulia watu watasema umekutana na shetani. Kwa sababu jina la Yesu libarikiwe. Ukisoma vizuri hao makerubi wametofautiana. Utaona makerubi anazungumza, utaona mikono yao ni mikono ya wanadamu, lakini utaona miguu yao ni miguu ya ndama, miguu ya ndama, miguu ya ndama kama ng'ombe. Alafu utaona wengine anakuambia wana macho mbele na nyuma. Kwa hiyo wakienda hivi, usifikiri watageuka hivi warudi walikotoka. Wakitaka kurudi walikotoka wanaenda hivi. Yaani mbele na nyuma ni kama kunafanana. Alafu umekutana na hicho kiumbe, alafu tunakwambia tutafsirie. Utasikia nimekutana na pepo kabisa. Makerubi. Wale wanaosoma Biblia utagundua wakati bustani ya Edeni, Adamu na Eva wamefanya vurugu, wameleta shida, wameondolewa bustani ya Edeni. Ili iweze kulindwa, Mungu alileta kerubi pale. Akasimama. Wana mabawa sita.
Alafu mabawa mawili huwa wanaruka, hasa utukufu wa Mungu ukidhihirika, utakuta mabawa mawili wanaruka nayo, alafu mawili wanafunika miguu yao, alafu mawili wanafunika macho yao, ili wasije wakamuona Mungu. Sasa unaweza kumuuliza Mungu yukoje huyo? Ule utukufu unapolipuka wanafunika. Alafu anaisha kusema mtakatifu, mtakatifu. Lakini huku amefunika macho yao. Na malaika mmoja tu ambaye alikuwa hafuniki macho yake, aliumbwa kwa jinsi ya ajabu, alikuwa anaitwa Lusifa, na alikuwa ni archangel. Alikuwa malaika mkuu kwenye kitengo cha sifa. Yeye ndiye alikuwa kiboko yao. Ameumbwa kwa madini yote ya thamani. Ndio maana unaona wanamchola kwa uharibifu aliofanya, wanamchola aonekane kwenye ubaya na nini, lakini yule kiumbe aliumbwa kwa uzuri usioelezeka. Madini 12 ya thamani, ambao na mengine sijui kama duniani hapo, ameumbwa naye yule kiumbe. Na Mungu alimuumbia ule uzuri, alikuwa anafurahia ule uzuri. Kwa alikuwa akiimba hivi unavyosikia hivi, sijui system za music na nini, hutaki kuunganisha, hakutaki kuweko vinanda. Yaani alivyoumbwa ye mwenyewe ni vinanda tosha. Lakini jambo la pili, yule alikuwa kerubi. Alikuwa kerubi. Na ndio maana aliwekewa mpaka moto ndani yake. Moto aliwekewa ndani. Wengine hawakuwekewa, lakini yeye aliwekewa moto. Kwa namsikia mtumishi mmoja rafiki yangu akawa anamuelezea, anasema unajua alikuwa anaongoza. Na kwa sababu alikuwa kerubi, sasa akawa anaeleza ufunuo ambao alikuwa ameupata. Anasema unajua alikuwa akizipeleka. Kwa nini Biblia inazungumza kutokana na kuchuuza sifa? Anasema alikuwa akizichukua, wale malaika wakisifu, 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 anazichukua zile sifa. Alafu zikipita, si lazima zipite kwake, yeye ndio karibu. Alikuwa ni kerubi. Alafu kwanza alikuwa ni priest, yani kuhani. Unanielewa? Kwa hiyo sifa zikipita kwake anazishika, anazichukua. Maana yake kusiwepo chochote ambacho hakijakaa sawa. Akizichukua zinapita kwake, yeye ni kama ndio chujio, alafu ndiye anazipeleka kwenye kiti cha enzi. Zikifika kule, sasa Mungu naye si moto. Utukufu ukilipuka, boom! Hawa malaika wengine ili wasije wakayeyuka, anainua mabawa yake hivi, alafu anawafunika. Utukufu unakuja juu yake. Umeona alivyokuwa ameumbwa huyu jamaa? Alafu unamchola tu, unamwekea pembe na nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa kuna vitengo hivyo. Kuna vitengo ukisoma zaidi, ukienda kwenye shule ya malaika utakutana na kuna archangels walikuwa kama 6. Kuna malaika mwingine anaitwa Raphael. Alikuwa ni archangel. Huyu malaika tunaposema archangel maana yake ni malaika mkuu. Huyu malaika alikuwa anasimamia kitengo cha malaika wa uponyaji. Ndio maana Jehova akaitwa Jehova Rafa, Mungu atuponyaye. Na malaika aliyepewa kitengo cha kusimamia malaika wa uponyaji anaitwa Raphael. Sasa wale malaika walioko chini yake ndio wanahusika na mambo ya uponyaji. Mwalimu, hiyo huduma ya malaika iko mpaka leo? Ndio, ipo, ipo. Ndio maana kuna aina ya watu ukiwaombea namna hii, umewaombea na kuwaombea na kuwaombea, nguvu za Mungu zinapita, lakini shida zao haziondoke. Sasa Mungu anapotaka kuwaponya, anachofanya anatuma malaika wa uponyaji. Au malaika wanapokuja kwako, unasema mwalimu, sasa watakujaje? Wakija kwako saa nyingine wanakuja, si hawaji kwa sura zile zile. Malaika wana uwezo wa kubadilisha sura. Kasome kuanzia kitabu cha Mwanzo.
Kwa wanaweza wakaja kwako umelala, kwa mfano umelala usiku namna hii, unaumwa, afu unasikia mtu anakwambia niliona nikaota ndoto, madaktari wamenijia, wamevaa mavazi ya kidaktari, alafu akawa ananifanyia operation. Nilipoamka mwalimu, nimejikuta lile jambo kwisha kabisa, yani nimepona. Anasema sasa imekuwaje? Madaktari wamenijia kwenye ndoto. Wale sio madaktari, kwa sababu kichwani mwako kumejaa, akili yako inaishia kuwaza madaktari. Kwa hiyo malaika wanavaa zile sura, alafu wanakujia ili kuleta uponyaji kwenye eneo. Naelewa kwamba okay, kumbe malaika wako wanaotumika kwenye kitengo hicho, na wako wengi waliwahi kujiliwa. Sasa unisikilize, kuna kundi lingine linaitwa malaika watoa taarifa, na hawa ndio wanaobebaga sasa pia sauti ya nani? Ya Mungu. Na mmoja ndiye tuliyemsoma, huyu tuliyemsoma anayeitwa Gabrieli ni malaika mkuu. Angalia malaika wakuu. Nimekutajia malaika wa ulinzi, malaika wa nini, malaika, alafu nimekutajia pia kuna malaika wa vita. Kuta huyo ndiye malaika mkuu, chini yake kuna vikosi vingine. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa Gabrieli anasimamia kikosi cha malaika watoa taarifa. Ukiona ameenda mwenyewe, hiyo issue ni nyeti sana. Yaani tunasema so confidential. Yaani ni confidential sio tu kwako, hata mbinguni. Sasa hao malaika watoa taarifa sio wapiganaji, wao ni wakupeleka taarifa. Ndio maana kwa Daniel alizuiliwa, ilibidi aje Mikaeli kumsaidia ili aweze kupeleka majibu ya maombi ya Daniel. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu yeye sio mpiganaji, yeye ni mtoa taarifa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa sura hiyo. Mwalimu, ulitaka kusema nini? Nitaka kuonyesha malaika watoa taarifa waliobeba sauti. Sasa hao mwalimu wanatokeaje? Inaweza ikakutokea live kutokana na dimension uliofikia, hatua uliofikia ya kimahusiano na Mungu. Lakini wengi wao wanatokewa katika ndoto. Sasa mwalimu, malaika anakujaje katika ndoto? Wewe sio wa kwanza kujiliwa na malaika katika ndoto. Sawa. Ukimsoma mtu mmoja anaitwa Yusufu, baba yake Yesu. Yusufu baba yake Yesu. Mlezi. Huyu ni baba yake mlezi. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma habari za Yusufu, si unamfahamu Yusufu? Yusufu baba yake Yesu. Angalia. Anasema hivi kwenye ile Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza. Umeona Mathayo sura ya kwanza? Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Alimtokea katika nini? Katika ndoto. Lakini katika ndoto akasema. Sasa swali la kwanza, mwalimu, kwani na mimi nimewahi kupokea sauti ya Mungu kupitia malaika katika ndoto? Ndiyo, umewahi. Wangapi wanajua wamewahi? Wangapi hawajui kwamba tumewahi au hatujawahi? Okay. Sasa leo ngoja nikuonyeshe umewahi. Bwana asifiwe. Umewahi. Kumbuka sentensi yangu niliyokuambia, malaika na Bwana walipokuwa wanamwendea Ibrahim. Mwanzoni wakati wanaenda, kabla ya kuachana naye, walivaa miili ya watu. Ibrahim anasema akaona watu wangapi? Ibrahim anasema akaona malaika. Ibrahim anasema aliona malaika. Aliona watu watatu.
Alafu wakati wanasogea wamefika, unaona Ibrahim akianguka kifudifudi akasema, Bwana usinipite. Mwanzoni aliona watu watatu, lakini waliposogea anamuona Mungu, anamuona Bwana katikati yao. Lakini wamemtembelea wakiwa wamevaa miili ya watu. Unamkumbuka mke wa Manoa kule shambani, anasema mtu wa Mungu alinijia akaniambia, nitapopata mtoto, nitakapopata hiyo mimba ya huyo mtoto, anasema nitazaa mtoto. Na akampa na maelekezo. Alafu mke wa Manoa akaenda kumsimulia mume wake. Alafu mume wake akasema ngoja tumuombe Mungu. Akamwomba Mungu, akamwambia Mungu mtume yule mtu wako. Hakusema mtume malaika, alisema mtume mtu wako aje atuambie sasa huyo mtoto akizaliwa tufanyeje na nini hatutakiwe kufanya. Akiwa shambani yule mama, malaika akamtokea tena, akakimbia mara hii kwenda kumwita mume wake. Asiongee kwanza na malaika, akaenda kumwita mume wake. Akamwambia yule mtu wa Mungu yule ambaye uso wake unang'aa kama wa malaika hivi, anasema kanitokea tena, twende. Wakakimbizana na mume wake, wakafika. Ndio tumekuja, tuambie tutafanyeje sasa huyo mtoto, nini tufanye? Ndiye akaanza kuambia, mimba ikiingia huyu mama asinywe kitu kilevi, asifanywe hivi, lakini atakapozaa huyo mtoto wembe usipite kichwani mwake, kwa sababu huyo ni mnadhiri wa Mungu toka tumboni. Unaona, Mungu anatuma ujumbe kupitia malaika, lakini alitokea kama mtu. Haleluya, watu wa Mungu. Alitokea kama nani? Kama mtu. Sasa mwalimu, mimi nimewahi kuona? Ndio. Siku moja wewe ulikuwa umelala. Wewe unayenitazama, wewe ndio naongea na wewe, unisikilize hapa. Tunapolala usingizini, akatokea yule mtumishi unayempenda. Alivyotokea akakukemea sana, akakwambia usifanye hiki, ukifanya hiki utakutana na mabaya, fanya hivi, fanya hivi. Alafu ulipoamka usingizini ukasema yani leo mtumishi amenikemea. Mwingine ulishawishika kwa sababu huyo mtumishi alikuwa karibu, ukamfuata ukamwambia yani leo umenikemea, na mtumishi naye akaachama, kwa sababu na yeye hajui kilichotokea. Kumbe Mungu alikuwa anatuma ujumbe kwa njia ya malaika. Malaika ili akujie, akaamua kuvaa sura ya mtumishi unayempenda, alafu akaongea kwa lugha hiyo, alafu ukaelewa, na vile vitu alivyokuwa anasema ulikuwa unavijua wewe tu, wala hata mume wako au rafiki zako walikuwa hawajui. Umewahi kutana na malaika? Hujawahi kutana nao? Umeona sasa. Pigia jina la Yesu libarikiwe. Na mtumishi kwa sababu ya ile madhabahu, ni roho ya mtumishi tu, lakini malaika mara nyingi anaweza akavaa hiyo sura ili kwanza asikutishe. Mungu sio kama shetani. Mungu yuko fair sana. Ndio maana akitaka kuongea na wewe ataongea kwa lugha ya mazingira yako ili uelewe. Hawezi kuja kwa vitisho. Umenielewa ninachosema? Mungu yuko vizuri. Yaani kwa level yoyote ulionayo ataongea na wewe. Kama uko kwenye level ya Mungu kuja mwenyewe moja kwa moja, yani malaika kuja kama alivyo, atakuja. Kwa level ulionayo anaongea na wewe. Unisikilize mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tumekumbuka. Haleluya. Sasa ile ilikuwa ni sauti ya Mungu, lakini amemtumia malaika akujilie. Sasa ungekuwa unamsikiliza Roho Mtakatifu vizuri, ungekuwa unamuuliza Roho Mtakatifu, hii ni kitu gani? Afu Roho Mtakatifu angekwambia malaika wangu alikujilia. Ndio maana hata ungeenda kumuuliza hilo swali mtumishi asingekujibu, kwa sababu sio yeye. Na ndio maana shetani sasa siku hizi amekopi. Amekopi. Unasema mwalimu, inawezekana kweli amekopi? Ndio, amekopi. Amekopi namna gani? Ngoja nikuonyeshe.
Kuna watu kwa sababu ya kutokaa vizuri na Mungu, vizuri tu, wachawi wanaweza kutumia sura yako wewe. Yaani wanataka kwenda kwa rafiki yako, alafu wanabeba sura yako, alafu wanaenda nayo kwa rafiki yako. Sasa rafiki yako naye ni mbumbumbu, akili za rohoni kichwani bado hazimtoshi. Anapoona tu namna hii, anaona sura yako, umefika pale kutaka kumkaba, alafu ndio ameitanguliza. Baada ya hapo ukapotea, sura ikapotea, wale watu wakapotea, wakaondoka. Asubuhi anaamka anakuambia, si niliwaambia watumishi wa Mungu, anayeniloga ni rafiki yangu yule. Alafu anakuwa amefanikiwa. Kwanza kawafarakanisha, pili kaongeza ujinga, yani unaongezewa ujinga wa pili. Ndio maana wale walio makini hata akiona sura anasema no, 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 hii sura ngoja kwanza, ngoja kwanza, tutaelewana, hii sura ni yenyewe au sio? Namtaka muhusika aliyebeba hii sura. Alafu ndo anashangaa ile sura inapotea, ghafla anaonekana yule mtu anaona aibu aibu, kumbe ni wewe. Alafu litaka unikosanishe na huyu. Sasa angalia kanisani, kwa kuwa tumekuwa wajinga wengi, cheki mnavyogombana na mnavyotumiana. Alafu mchawi amekaa pembeni anawasubiria tu, ana enjoy tu, anasema ngoja ipigane kwanza, alafu ikimalizana nguvu ndio naanza kutengua mmoja baada ya mwingine. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiona kinaweza kisiwe hicho. Ndio maana lazima uwe makini. Na ukisikia mtu anasema nimemwona fulani ananiloga, usikimbilie hivyo. Kuwa makini sana. Shetani amekopi hii, anaifahamu. Anaweza vaa sura ya mtu na akakujia. Hujai kuona kuna watu anaona sura kabisa. Ndio maana hata mtumishi mwenyewe ukiwa ovyo ovyo, kuna vipindi ukiwa ovyo ovyo, adui anaweza akachukua sura yako alafu akaenda kuwaingilia watu usingizini wakiwa wamelala. Ndio unasikia mtu anakuambia niliota nimelala na zini na mtumishi. Kwani hamjasikiaga hiyo? Hujaona vitu vya namna hiyo? Yaani kaja kabisa na zini naye, kumbe sura yake imebebwa. Alafu kaja kuzini na wewe. Umeona anavyokopi? Alafu unatoka unasema watumishi wengine bwana, kumbe mtumishi wala hana shida. Kuna uzembe tu kaufanya, sura yake inatumika vibaya. Wachungaji wengine bwana, malaya kweli. Watumishi wengine bwana, nini? Uko unaharibika wewe. Kinaharibika. Wangapi wameelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika ni chaneli ambayo Mungu anatumiaga sauti yake. Usiwe unapuuzia. Tasikia nimemwona mchungaji wangu akinipa maelekezo kwenye ndoto. Kamuulize huyo mchungaji kama hayo maelekezo uliyoyapata hata anayafahamu. Hayajui. Mungu alikuwa akitumia, malaika alikuwa akitumia sura yake ili kupitisha sauti yake. Haleluya. Sasa angalia chaneli nyingine. Hiyo kwenye habari ya sauti, andika sauti kwenye kipengele cha malaika, andika na Matendo ya Mitume 27 mstari wa 23 hadi wa 25. Andika hapo sasa sasa hivi. Chaneli nyingine ya haraka haraka. Nimesema Matendo ya Mitume 27 mstari wa 23 mpaka wa 25. Hapo ni Paulo anasema yule malaika wa Bwana ambaye mimi nasimama mbele zake ametumwa na kuniambia. Kwa hiyo alisikia sauti ya Mungu kupitia malaika. Kumbuka huyu Paulo amejaa Roho Mtakatifu. Mwalimu, kwa nini umesomea Matendo ya Mitume? Ni kuonyeshe kwamba huduma ya malaika mpaka leo. Ndio maana nimetoa hadi mfano kwako. Na angalia kitu cha namna hiyo. Mmoja anasema, mwalimu, sasa mbona huwa akiendelei? Kinafanyika tu mara moja alafu kinapotea. Mbona akiendelei? Akiendelei kwa sababu Mungu akitumia hiyo njia anakuta huna ufahamu nayo. Mtu akishakuwa na ufahamu wa namna hii, atakaposikia ule ujumbe, ile sauti ya Mungu kupitia malaika, jambo la kwanza atakalofanya akiamka, atamshukuru Mungu. Atasema, Mungu asante kwa kusema na mimi.
Umesema na mimi nashukuru, nakushukuru, nakushukuru. Akimshukuru Mungu kwa namna hiyo, kinachotokea ni nini? Mungu anajua, okay, huyu ameelewa kwamba nazungumza naye. Kwa lile jambo litakuwa endelevu kwenye maisha. Na kadri unavyoongezeka kwenye hatua na hatua na hatua na hatua, baadaye unakuwa na uwezo wa kukutana kabisa na malaika kwenye maumbo yao. Haleluya watu wa Mungu. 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 Kwa hiyo hizi ni chaneli, ni njia ambazo sauti ya Mungu huwa inapita. Njia nyingine ishara. Sema ishara. Sema ishara. Ishara ni viashiria, dalili au alama zilizobeba lugha ya vitendo au matukio. Ishara ni viashiria, dalili au alama zilizobeba lugha ya vitendo au matukio. Maana yake kuna aina ya vitendo ni lugha ya Mungu, vimebeba sauti ya Mungu. Kuna aina ya matukio yanaweza kutokea, ukiyafuatilia utakuja kugundua ni Mungu alikuwa akisema, lakini kwa njia ya ishara. Sasa angalia kitabu cha Kutoka, fungua kitabu cha Kutoka haraka haraka. Kutoka sura ya 4. Kutoka sura ya 4. Nataka nikusomea haraka haraka. Kama umefungua Biblia sema amen. Aya, angalia neno la Mungu linasema haraka haraka. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwake. Naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi itakuwa, angalia mstari wa 8 unavyoanza, basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kusikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatoayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Haleluya, Bwana asifiwe. Umeona mstari wa 8, itakuwa wasiposikiliza ishara ya sauti ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Amen, Bwana asifiwe. Wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Sasa unisikilize ninapomalizia. Maana yake nini? Ishara ina uwezo wa kubeba sauti ya Mungu ndani yake. Amen, amen. Kwa hiyo kuna aina ya ishara Mungu anaweza akafanya zibebe sauti, kwa sababu lengo la Mungu hapa ilikuwa ni aaminiwe kwamba yeye ndiye aliyemtuma Musa. Sasa Musa hawatamwamini. Kuna wakati wengine, nisikilize, Mungu akikuita, kuna wengine hata ukirudi kwa mume wako ukisema nimeokoka, kwanza mume anacheka mpaka anakaa chini, anasema hey, wewe basi Mungu amekosa wa kuokoa na wewe. Unaona sentensi hiyo? Yaani mume anacheka mpaka anakaa chini, wewe umeokoka. Hujawahi kuona kuna mwanaume anaweza akaokoka, afu akitoka hapa akienda kuambia marafiki nimeokoka, Mpaka wanasema hey, hey, kumekucha, kumekucha jamani. Umeokoka wewe. Alafu anageukiana wanasema umemsikiliza vizuri au anatania? Anasema nimeokoka. Hey, hata sisi tumeokoka. Kama umeokoka hata sisi. Unajua kwa nini wanasema hivyo? Hawakuamini. Wanajua maisha yako ndani na nje. Wanajua vitendo vyako. Kwa hawakuamini. Mungu anachofanya ili wajue kwamba umeokoka, hata ruhusu wewe ujitamkie kwa maneno yako. Atakachofanya, ataweka sauti kwenye ishara. Kuna matukio ataanza kuyafanya kwenye maisha yako, alafu akiona yale matukio wanasema we tuambie hii imekaaje hii? Naambia si niliwaambia nimeokoka. Naambia umeokoka wewe, umeokoka. Kitu gani kimewaambia? Ile ishara. Oh my Lord, kuna mtu amenielewa sasa? Ile ishara. Kwa hiyo ishara imebeba lugha, imebeba sauti ndani yake. Ndio maana kuna maeneo huwezi kusema nimeokoka. Kwanza saa nyingine watakushangaa, nimeokoka. Umeokoka? Unatokea wapi? Roman Catholic. Roman Catholic. Umeokoka wewe? Haiwezekani, acha utani bwana. Unajua kwa nini wanasema acha utani? Kwanza kanisa unalosema hawasikii wakisema wokovu. Umeona? Lakini wasijue wokovu sio mpango wa kanisa lolote. Wokovu ni mpango wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana mnisikilize watu wa Mungu. Ishara imebeba sauti. Musa wasingeweza kumwamini. Ndio maana Mungu anasema sitaweka sauti ndani yako tu. Utakapoambia nimekutana na Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo amenituma, wanaweza wakaikataa hiyo sauti japokuwa ni mimi nimeiweka. Sasa nitakachofanya, natumia na channel nyingine, natumia na njia nyingine. Njia gani? Natumia njia ya ishara. Angusha fimbo yako chini. Akaangusha, ikageuka kuwa nyoka. Akashtuka, hi, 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 nyoka. Hey, akamwambia rudi, shika mkiani. Akashika, ikageuka kuwa fimbo. Akasema hii watajua kwamba wewe umekutana na mimi. Akasema okay, weka mkono kifuani. Akaweka, ukawa kama theluji, ukageuka nini? Ukoma. Toa, anatoa, umerudi hali yake. Akasema hii watajua wasiposikiliza sauti ya ishara ya kwanza. Maana yake ishara imebeba sauti, watu wa Mungu. Ishara imebeba sauti. Ndio maana ikiwa umeokoka, kuna maeneo usianze kujitetea sana. Jamani nimeokoka, jamani nimeokoka, jamani nimeokoka, jamani nimeokoka, jamani nimeokoka. Mahali pengine usiongee, mwambie baba yangu, baba yangu, acha lugha ya ishara iongee na watu hawa. Tembea na mimi, ruhusu lugha ya ishara iongee nao. Kuna ishara wataziona na watasema huyu ameokoka. Ameokoka. Useme mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi, mimi ni mhubiri, watajua. Kwani nyinyi hamjuagi jamani? Hata ukikaa kwenye kitu unajua huyu anatupiga changa la macho, huyu ana Mungu. Si kweli? Yaani hata ukikaa, hata ukienda kanisani, mhubiri anahubiri kanisani kwenu, mhubiri anafundisha, unasema hapa hapana, hapana, hapana. Lakini mwingine akija unasema no, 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 no. Huyu, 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 huyu amembeba Mungu huyu. Amembeba Mungu huyu. Kwa nini saa nyingine hata hajasema jamani nimeokoka, mnachoona nini? Ishara. Lugha ya ishara Mungu anaongea. Haleluya watu wa Mungu. Lugha ya ishara Mungu anaongea. Kisha jua chaneli za namna hii, kuna maeneo mengine utakapotaka sauti ya Mungu ikutetee wala huhitaji kuongea. Jamani msinione hivi, mimi nina Mungu aliye hai. Ishara. Mungu atafanya ishara, watu watajua una Mungu aliye hai. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Kumbuka ishara imebeba matukio. Mathayo 24 anazungumza juu ya dalili. Hii tunaita prophetic events. Matukio ya kinabii. Come on. Kwa nini nakufundisha ishara kama njia? Kwa sababu kuna matukio ya kinabii yamebebwa ndani ya ishara. Matukio. Na yale matukio ya kinabii yamebeba sauti.
ya kukueleza kile Mungu alichopanga. Matukio, prophetic events. Prophetic events zimebebwa ndani ya ishara. Mathayo 24 utaona anazungumza juu ya dalili. Lakini angalia Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 7. Au anzia mstari wa 6 unaweza ukaenda mpaka ule mstari wa 9 na wa 10. Samueli sura ya 10 utaona anazungumza, alikuwa anazungumza na Sauli. Anasema roho ya Bwana itakujilia, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine, nawe utatabiri pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule mbele anazungumza nini? Anasema hivi, ishara, mstari wa 7 anasema ishara hizi zitakapotukia, fanya lolote uonalo vema, maana Mungu yuko pamoja nawe. Nataka usome uone hapo. Angalia Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. My God, my God. Samueli wa kwanza sura ya 10. Angalia kakipengele kazuri sana. Samueli wa kwanza sura ya 10 anzia mstari wa 6, tusome, nikusomea hadi wa 7. Wewe unaweza ukaandika mstari wa 6 mpaka wa 9. Lakini nakusomea hadi wa 7. Mstari wa 6 unasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Lile neno utageuzwa, maana yake utapokea badiliko la kuwa tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Alafu mstari wa 7 unasema hivi, basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe. Angalia pointi anayosema. Anasema hivi, ishara hizi zitakapotukia. Kuna ishara alikuwa amezisema kule mbele. Utapita hii njia, utakutana na watu wametoka juu hapa. Zile ni ishara alikuwa anamwambia kwamba zile ishara ukiziona zitakapotukia, fanya vile uonavyo vema, maana Bwana yuko pamoja nawe. Kwa lugha nyingine anasema zile ishara itakuwa ni lugha, ni sauti ya Mungu ya kukwambia mimi niko pamoja nawe. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani kwa lugha nyingine anamwambia hizi ishara zote. Kwa mfano ukisoma kuanzia mstari wa 4 ule, kuanzia mstari wa 3 au kuanzia mstari wa 2, kwa Samuel anaposema utakapoondoka kwangu, ukipita njia ya kaburi la Raheli utakutana na hiki, anamueleza utakutana sijui na watu wametoka mahali pa juu, wametoka kuabudu, wale wana wa manabii wakikutana na wewe. Mahali pengine anasema utakutana na watu watakupa mkate ule. Unaona, hizo ni ishara tu, ni miujiza atakutana nayo Sauli baada ya kuachana na nani? Na Samuel. Lakini anasema ishara hizi zote zikitukia, fanya vile uonavyo vema, maana Bwana yuko pamoja nawe. Maana yake lugha nyingine anasema hivi, ishara hizi zitakapotukia ni sauti ya Mungu ya kukuhakikishia kwamba mimi niko pamoja nawe. Ndicho Samuel alikuwa anamwambia kwamba hizi ishara ni sauti ya Mungu, na haya matukio tunaita prophetic events. Prophetic events. Amekutana na nabii prophet anaitwa Samuel. Samuel amemtia mafuta. Samuel anamwambia wewe ndio utakayekuwa mfalme. Alafu Samuel anapoachana naye anamwambia pita njia hii, pita njia hii, pita njia hii. Hakumruhusu apite njia yoyote, anamweleza njia atakayopita. Alafu anamwambia njiani, njiani utakutana na matukio kadhaa. Kuna tukio alimwambia utakutana na watu wamebeba mkate watakupa. Umeona tena mikate ya maonyesho. Alafu akasema kuna wengine utakutana nao wametoka mahali pa juu. Jambo moja litakalotokea, tukio la ajabu litatokea ni kwamba Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu. Alafu atakapokujilia kwa nguvu utajikuta na wewe unatabiri. Hujawahi tabiri toka uzaliwe, lakini umekutana na watu waliombeba Roho Mtakatifu, alafu wametoka mahali pa juu. Anasema na wewe utajikuta unatabiri. Baada ya kutabiri, anasema na wewe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Alafu mstari wa 7 anasema ishara hizi zitakapotokea, fanya uonavyo vema, maana Bwana yuko pamoja nawe. Maana yake hizi ishara zimebeba lugha ya uthibitisho kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Wewe lazima uwe mfalme. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna mambo Mungu akisema na wewe unisikilize, Hata akisema na wewe kupitia mtumishi, moja ya lugha ya uthibitisho, sauti itakayokuthibitishia nyingine imebebwa ndani ya ishara. Ndani ya ishara. Kwa hiyo sauti iliyobeba ndani ya ishara inakuwa inakuja kwa ajili ya kukuthibitishia kwamba kile Mungu alichosema na wewe lazima kitakuwa, lazima kitafanikiwa. Kwa hiyo sauti ya ishara ni kwa ajili saa nyingine ya kukuthibitisha, ili Moses aweze kuthibitishwa mbele ya wana wa Israeli, ilitakiwa itokee sauti ndani ya ishara, watu waone ishara, alafu ishara izungumze kwamba Moses ametumwa na Mungu aliye hai. Bila ishara wasingeamini. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa kuna lugha ya mazingira, lugha ya hali na lugha ya mwili. Maana yake mwili uliovaa. Sasa lugha ya hali, lugha ya mazingira na lugha ya mwili, ambayo lugha ya hali tunasema viashiria. Kama umenunua kitabu cha Mwalimu Christopher Mwakasege, yule mzee ameandika juu ya viashiria, Roho Mtakatifu anavyozungumza na wewe, viashiria anavyotumiaga. Sasa vile ndio viko kwenye ishara. Unaona ishara ilivyo na vitu vingi. Ishara tumekwambia ina matendo na matukio, tunaita prophetic events. Lakini kuna lugha ya hali. Kuna aina ya hali Mungu anaweza akazileta, kumbe zimebeba sauti yake. Haleluya watu wa Mungu. Lakini kuna lugha ya mazingira. Amen. Alafu kuna lugha ya mwili, yani labu tunaita body language. Kwenye body language ndio ile unasikia mtu anakwambia hivi, body language ndani yake ina viashiria. Viashiria, kwa sababu kuna viashiria viko kwenye moyo, kuna viashiria viko kwenye mwili. Unasikia mtu anakwambia hivi, yani nilipoamka leo nimejipanga kusafiri kabisa, lakini nilipoamka najisikia kuchoka mwili mzima. Alikuwa mzuri tu. Anasema kila akitaka kuinua hivi anajisikia uvivu. Yani najisikia kuchoka, niko vibaya, siwezi kusafiri, siwezi. Alafu gari ikisha muacha tu baada ya saa moja na uchovu unamuisha. Sasa kulikuwa na shida gani? Au mwingine unasikia hivi, takwambia zaidi kesho. Mwingine unasikia hivi, alienda kwenye kikao. Afu kile kikao wamekaa hivi, wamekusanyika watu wengi, au ni kikao cha viongozi, au ni kikao cha timu, au ni kikao cha watu wengine. Afu amekaa kwenye kikao hivi, afu ghafla kichwa kinaanza kumuuma, kinamuuma kweli. Kinamuuma kweli. Yaani kichwa kinaniuma. Ya. Au saa nyingine amekaa kwenye kikao, mdomo ni mzito, wanamwambia changia. Akishaanza kujilazimisha anataka kuchangia, ghafla kichwa kimeanza kuuma. Sema jamani, najisikia vibaya. Yaani najisikia vibaya, ninaomba maji. Kichwa kinamuuma kweli. Alafu ananyanyuka anasema yani hiki kichwa, ngoja nirudi tu nyumbani nikapumzike, nione kitakavyokuwa. Anapofika tu nyumbani amekaa na kichwa kinaacha kuuma. Alafu kinasubiri amefika umbali mrefu ni nyumbani. Alafu kinachoacha kumuuma anapiga simu, anaambiwa tu kikao tumemaliza. Wamemaliza. Muda unaenda. Baada ya mwezi anakuja kusikia rafiki yake mmoja anamwambia, wewe una Mungu wewe. Yaani siku ile tulikuwa tumepanga ungeongea neno tu, tulitaka tukubambikizie zigo lote liwe ni wewe. Yaani tuseme yule ndiye aliye. Sasa kitendo cha kuondoka tumekosa mtu wa kubambikizia. Ndio unashangaa unasema eh. Alafu sasa kwa kuwa akili bado hazitoshi za kiroho, unabaki tu kweli. Yaani watu wengine bwana ni wabaya. Unasahau aliyesababisha zile hali ni Roho Mtakatifu. Alikuwa anajaribu kukukosesha amani, ukajikaza. Akajaribu kuweka uzito kwenye kinywa chako, akakuta wapi, we mbumbumbu, uelewi kitu kwamba huu uzito ni Roho Mtakatifu anaweka. Ukasema tajikaza kuongea, mdomo wangu usivonyamaza, yani mimi ninyamaze. Unajua kuna mtu hawezi kunyamaza na ameumbwa hivyo, na ni watu wazuri tu. Unajua kila mtu kaumbwa tofauti, hawezi kunyamaza, yani mdomo unawasha, lazima nichangie point. Sasa Roho Mtakatifu akajua kwa mdomo huu, huyu lazima atalopoka tu, kaweka na kichwa.
Sasa kichwa ndio ukashindwa kuvumilia, ukasema kwa kichwa hiki nanyenyuka mwenyewe. Sasa badala ya kusema asante Roho wa Mungu, kumbe wewe ndio umeleta kichwa, kumbe wewe ndio umeweka na mdomo mizito, kumbe wewe ndio ulikuwa unanikosesha na amani nisiende kwenye kikao. Asante Bwana, asante. Sasa kwa kuwa hujui, baada ya mwezi mmoja unakuja kushuhudiwa. Baada ya kushuhudiwa pia, kwa kuwa hujui, unaishia tu kusema yani Bwana, watu wengine yani unasahau kusema kumbe alikuwa Roho wa Mungu. Lakini kwa kuwa umepata elimu hii, hizo ishara zikitukia ujue ni sauti ya Mungu. Jamani, haleluya. Umeona, hujawahi kuongea na Mungu wewe kwa namna hiyo. Mungu hajawahi kukusaidia, Mungu hajawahi kuongea na wewe, ila ulikuwa hujui kama ni Mungu anaongea. Na wengine alienda hadi kukemea na shetani, shindwa, alinitoa kwenye kikao. Kumbe Mungu alikuwa anakuokoa. Viashiria kakukosesha amani, umejikaza tu, shindwa shetani, na nikosesha amani, nikose kikao cha muhimu. Kaona huyu haelewi. Kaweka midomo kuwa mizito, unasema wapi mimi ninayeongeaga, atajikaza tu. Mdomo inagoma kufungua, unasema nitafungua tu, ngoja niilie timing. Roho Mtakatifu anapoona unakula timing anakuambia subiri, kichwa hii sasa, mdomo unaufungua, badala ya kuongea point unasema jamani, kichwa changu naomba mniruhusu. Kwa unaruhusiwa kufungiwa kusema kichwa changu. Unarudi nyumbani umefika tu na kichwa kimeisha, jamani. Alafu unasema mambo mengine bwana, basi kikao kimenipita. Baada ya mwezi ndio unasikia tulikupangia wewe, ungelopoka tu, wewe una Mungu, wewe una. Alafu ukiambiwa una Mungu alafu unabaki kwa hiyo ndio ilikuwaje, kwa hiyo sasa alafu Roho Mtakatifu anakaa pembeni anasema hii kitoto hiki kitaelewa lini hiki? Sasa aliyepata ufahamu wa leo akikutana na hivyo viashiria, cha kwanza atasema asante Mungu uliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Na ukimwambia Mungu asante kwa kutambua sauti yake, atakusaidia kwenye mambo mengi. Amen, amen. Muulize jirani yako, sauti ya Mungu umewahi kuisikia, hujawahi kuisikia? Umeona sasa, kumbe mnasikiaga ila mlikuwa mjui. Kwa hiyo ulikuwa unatishiwa ukisikia mtu anakuambia Mungu ameongea na mimi. Sasa umejua kumbe na wewe unaongeaga na Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ameelewa hapa. Yaani kitendo cha kuelewa tu hivyo, wewe sio yule. Hata ukitoka jioni ya leo, wewe sio yule. Kitendo cha kuelewa hizo hatua chache, wewe sio yule, wewe sio yule, wewe sio yule. Kwa hata malaika akija utajua huyu ni malaika anaongea na mimi. Ishara zikitokea utajua hiki ni kiashiria, hii ni sauti ya Mungu inasema nami. Na ukiwa kwenye shule ya kujifunza, hata ukikosea, ukisema hii ni sauti ya Mungu, kumbe sio. Wakati unamshukuru Mungu atakukosesha amani. Unagundua kumbe sio Mungu aliongea na Mungu wala hata kuhukumu. Ngoja nikwambie, wale wanaojifunza na kupokea maarifa mengi ni wale waliokubali kukosea sana. Ndani ya kujifunza kuna kukosea. Alafu wakati unakosea unavumbua. Katafute watu wavumbuzi wengi duniani, utakuta alichokuwa anapanga kukitengeneza kingine, alafu kikatokea kingine. Wangapi wananielewa ninachosema? Kaulize hizi balbu unazoona zina, hata Mungu akiongea na wewe, umetoka kwenye maombi, Mungu sema nami, sema nami, sema nami. Baadaye ukishatoka tu, sijui ni shetani, sijui ni mimi mwenyewe. Sasa unajiuliza, unaaminije kwamba shetani anaweza kuongea alafu huamini kama Mungu anaweza kuongea? Wewe fikiria, mtu katoka kwenye maombi ya mfungo lakini anaamini sana kwamba shetani anaweza kuongea. Huyu atakuwa ni shetani. Lakini ukimuuliza huyo ni Mungu, anakuambia hivi ni Mungu eh? Itakuwa ni Mungu eti? Sijui ni Mungu, sijui ni shetani. Tena bora angeanza sijui ni Mungu, anakuambia sijui ni shetani, sijui ni Mungu. Unajiuliza, nani aliyekufundisha kwamba shetani anaongea ila Mungu haongei? Haleluya. Unaniruhusu nimalize tuombe uondoke? Unaniruhusu eh? Andika kinani cha mwisho, andika watumishi, andika watumishi. Hii ni channel nyingine, njia nyingine, watumishi au watu. Andika Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Watumishi, nafunika na nani? Nilikwambia jana, watumishi au watu wa Mungu waliojaa Roho Mtakatifu ni chaneli ya sauti ya Mungu. Unanisikia watu wa Mungu? Ni chaneli ya nini? Ya sauti ya Mungu. Watumishi, hiyo ni chaneli ya 4, na hapa ndipo namalizia. Asante Roho Mtakatifu kwa kutusaidia kufika hii hatua. Ni chaneli ya 4. Watu wa Mungu, hiki tunachojifunza hapa ukikielewa, sio tu kwamba utakuwa msaada kwa watoto wako tu na watu wengine wa jirani zako, utakuwa msaada ukikielewa hiki. Kwa sababu moja ya kitu ambacho shetani hataki watu wajue ni vitu kama hivi. Ukielewa, hali yako ya kiroho haibaki kawaida. Narudia tena, hali yako ya kiroho na utumishi haitabaki kawaida ukikielewa hiki. Mimi nakwambia kanisani kwako kuna vitu watakuwa wanavishangaa tu, sababu kuna vitu utakuwa unawashauri mpaka watu nawaambia Mungu ameniambia, mpaka wanajiuliza umeanza kusema lini na Mungu wewe? Mbona wewe ni wa kawaida sana? Na saa Mungu akianza kusema na wewe na ukiwaambia watu Mungu ameniambia, alafu watu wakisikia kile kitu, alafu wakienda kukifanyia kazi, wanasema hakika kweli Mungu alikwambia. Hubaki pale. Kwa sababu kila siku utakuwa unapanda ngazi, kila siku. Hakuna watu wanaopanda ngazi kwa spidi kama watu waliozoeshwa kusikia sauti ya Mungu na kuifuata. Maisha yao yanabadilika kila siku na kila saa wanabadilika. Hawawi vile vile. Ezekieli 37, tuishie hapo. Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha nabii Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 3. Au tutaangalia tuone hadi mstari wa 5. Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wewe andika mstari wa kwanza hadi wa 14. Haleluya watu wa Mungu. Mstari wa kwanza hadi wa 14. Mimi naandika mstari wa kwanza hadi wa 5. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitapuzia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nataka usikie huu mstari wa mwisho, mstari wa 4 na wa mwisho na wa 5. Anasema akaniambia, ni mtumishi wa Mungu huyu anaongea, yuko na Mungu anaongea. Akasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Uiambie, enyi mifupa mikavu, sio lisikieni neno langu, lisikieni neno la Bwana. Alafu angalia mstari wa 5 usikie vizuri. Anasema Bwana Mungu aiambia, sio Ezekieli aiambia, sio Ezekieli aiambia, sio nabii aiambia, sio mtumishi aiambia. Anasema Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Nataka uone point. Bwana Mungu aiambia. Haleluya. Manake kuna tofauti hapo. Angeiambia tu mifupa, mifupa sikieni neno la Bwana. Alafu akasema sikieni ninachowaambia. Anasema sikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia. Manake sio mimi Ezekieli, hapo amejivua, sio mimi. Yaani mimi mwenyewe kwa habari ya nyinyi mifupa kupokea uhai nimemwambia Mungu sijui, wajua wewe. Ila sasa Mungu anaingiza sauti ndani ya Ezekieli. Anasema iambie hii mifupa, usiiambie maneno yako, iambie maneno yangu. Haleluya watu wa Mungu. Iambie Bwana Mungu aiambia mifupa hii, pokea uzima. Sasa nataka uelewe nini hapo. Sauti iliyokuwa inatoka kwa Ezekieli hapa Haikuwa sauti yake, ila ni sauti ya Mungu inapita kwenye kinywa cha Ezekiel. Ndio maana anasema Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Maana yake sio maneno yangu, ila ni maneno ya Bwana Mungu. Ah, my Lord. Maana yake sio maneno yangu, ila ni maneno ya nani? Bwana Mungu. Na kama ni maneno ya Bwana Mungu yanapita kupitia sauti. Hii sauti inayotoka sasa hivi sio sauti ya Ezekieli, ila ni sauti ya Mungu kupitia kinywa cha Ezekieli. My Lord. Sauti ya Mungu kupitia kinywa. Mwalimu, Mungu anaweza akatumia sauti yako? Mungu anaweza akatumia kinywa chako? Ndio, anaweza kutumia. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume anasema hivi, kwa mikono ya Paulo Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida. Maana yake Mungu alikuwa akiitumia mikono ya Paulo. Kama anaweza tumia mikono, maana yake anaweza tumia kinywa, maana yake anaweza tumia sauti. Yaani anaweza kuimodify sauti hii isiwe sauti ya Leonardi, lakini iwe sauti ya Mungu. Na ndio maana yule utakayekutana naye nje mtaani anaongea, au saa nyingine kuna wakati anaongea ni Leonardi anaongea, na kuna saa sio Leonardi, sasa ni sauti ya Mungu inapita kwenye kinywa chake. Saa inapokuwa ni sauti ya Mungu inapita, hata ukiisikia unasikia kule moyoni, kwa sababu una roho na wewe. Sauti ile inapokuja inakutana na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, alafu yule Roho anapoipokea atakueleza hii ni ya kwangu, hii ni ya kwangu. Kama sio ya kwake, ikija huko ikikutana na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaipunch out, anaizuia kwa sababu sio ya kwake. Ndio maana mtu mmoja anakuambia, mwalimu, kuna watumishi nikikaa hivi nikiwa namsikiliza nakosa amani. Maana yake saa hiyo asema, saa nyingine nikiwa namsikiliza nabarikiwa sana, saa nyingine nakosa amani. Saa hiyo anaongea yeye, haongei Mungu ndani yake. Lakini saa Mungu anapoongea ndani ya mtu, utajua tu, utajua. Hata kama ni mlevi utajua huyu anayeongea sio mwanadamu, ni Mungu ndani ya mwanadamu. Utajua, utajua. Hata kama hujaokoka utajua, kwa sababu Mungu anaweza kuongea na chochote. Yeye ndiye anaye uwezo wa kuongea na vilivyo hai na visivyo hai, na vyote vikasikia sauti yake. Mungu peke yake anaweza kuongea kilicho hai na kisicho hai, na vyote vikasikia. Hakuna kiumbe mwingine anaweza ongea hivyo. Watumishi wa Mungu na watu waliookoka wamejaa Roho Mtakatifu, wako walio makini kuingiliwa na vitu mbalimbali, kuingiliwa na umbea, kuingiliwa na chuki, kuingiliwa, kwa sababu ukisharuhusu vitu vya namna hiyo, ni rahisi shetani kuweka sauti yake ndani yako. Badala ya watu kupokea sauti ya Mungu, wakawa wanapokea sauti ya nani? Si nilikwambia jana, mtumishi amesimama madhabahuni anawaambia watu kupanda maparachichi ni Freemason. Alafu yule mtu akashindwa kupanda. Leo anakuja kuzinduka, anaumia sana. Anasema laiti ningelijua. Manake ile sauti ilikuwa ya nani sasa? Lakini aliyeongea ni nani? Mtumishi. Ndio maana watu ulionao karibu kuwa nao makini. Nisikilize. Watu wote duniani huku kuwa nao nini? Makini. Shetani anachofanya akitaka kukuua kirahisi kabisa, akijua saa nyingine umekaa vizuri rohoni, unatembea vizuri, atakutafutia watu wa karibu yako, atawaleta kuwa marafiki. Wengine hawajabeba sauti ya Mungu, wamebeba sauti ya shetani. Na ghafla wanapozidi kuongea na wewe, ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa mtu mwema, ulikuwa mwenye hofu ya Mungu, ghafla wanaua ile hofu. Kadri unavyosikia sauti ile inaingia ndani, inaingia ndani. Na nilikwambia sauti inapoingia ndani yako imebeba roho. Sauti. Simama kwa miguu yako. My God. Simama, usikimbie mtu wa Mungu. Umenielewa mtu wa Mungu? Hebu kama umenielewa nipungie namna hii, punga namna hii kwa